Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tunasema sisi kama Zanzibari kupitia chama cha wananchi CUF kumwambia Rais Mwinyi kwamba hao ambao kuwa wako huko kukusaidia kazi, hao watu hawakusaidii kabisa. Leo Wazanzibari twanunua mchele kilo 2500. Kuna waziri wa biashara atoka kwenye sehemu ya serikali ya pamoja kutoka chama cha ACT Wazalendo, twamsikia kimya, hasemi lolote, ameufyata kabisa. Huyu hakusaidii, huyu hakusaidii kabisa. Kwa hiyo tunakuomba Rais Mwinyi, kama ambavyo kwa kuomba katibu wa wilaya hapa, Wazanzibari hali zetu ni ngumu, kwa kuomba sana, kwa kuomba sana kupitia chama chetu kwamba mheshimiwa, hizi kodi nyingine zipandishe, lakini mchele uteremshe kodi ili Wazanzibari tupate nafuu ya maisha. Kwa hayo.
Pamoja na pongezi zangu kwake, nataka nimuombe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwafikiria sasa Wazanzibari. Kwa kweli Wazanzibari bwana, tuna maisha magumu sana, na tunaposema kuwa Wazanzibari wana maisha magumu, chakula sasa bei yake ina rise kupita kiwango. Kwa kuomba Mheshimiwa Rais, kama mlivyoweza kuwekeza kwenye mafuta ya petroli, mukaweza kucontrol bei ya petroli, tukuombe kwa nia njema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, uwekeze kwenye chakula. Wanyonge hawa Wazanzibari leo tuwagawane, hamuoni hilo kwa sababu wengi wenu mnaanza kuanguka dungu. Kweli wengi wenu mnaanguka dungu kule. Sasa kule inakuwa hakuna shida mpaka mkimaliza ule wa kuanguka dungu, mtakuja kwetu sie twanunua mapembe shilingi 2500. Sasa hiyo ni bei kubwa kwetu. Hali zetu za maisha zinakuwa ngumu kila uchwao. Watoto wetu wanahitimu kusoma, ajira zimekimbia. Manake mtu anatumia harama kubwa za kumsomesha mtoto wake, akimaliza kusoma watoto wa kike wajasubiri mke, wakionja tui na wazee wao majumbani. Sasa twakuomba kwa nia njema, Rais wa Zanzibar, uchukue uwezo wa kimamlaka ulionayo, uweke ruzuku kwenye chakula ili Wazanzibari kidogo wapate nafuu kwenye mapembe au Mbeya? Mara Mbeya? Asante. Wapate nafuu angalau kwenye haya mapembe kwanza, baadaye tutakuja kuomba Mbeya. Angalau yashuke yawe pale pale around za 1700. Kinyume na hivyo hali zetu Wazanzibari zinaelekea kuwa ngumu. Lakini pili, suala la ajira uliangalie ili wazee tuanze kuona tija ya kuwasomesha watoto wetu. Mishahara umepandisha, lakini yaendelea kuwanufaisha wale wale tu walioajiriwa. Sasa tunataka uzidi uangalie kwenye ajira, usharifahamu, ili watoto wetu wapate ajira waweze kutusaidia.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.